Hiyo ni Zanzibar. Tukienda mkoani Manyara, tunaambia wananchi katika kata za Endasaki, Endaswodi pamoja na Endagau wilayani Hanang katika mkoa huo wapo hatarini kupatwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo kansa kutokana na matumizi ya dawa zenye kemikali zinazotumiwa na wakulima waliovamia chanzo cha maji kinachotengenezwa na kata hizo kinachotegemewa na kata hizo kwa matumizi mbalimbali.
Wasiwasi wa kupatwa na magonjwa ya aina hiyo kwa wananchi wanaoishi katika kata zinazotegemea maji kutoka katika chanzo hiki kwa ajili ya matumizi mbalimbali umebainika mara baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Hanang kutembelea eneo la chanzo na kujionea hali halisi.
Eneo hili ni chanzo cha maji, na mnajua kuna miradi mikubwa ya serikali ambayo inapeleka maji kwenye kata zaidi ya mbili, Endasaki, Endasoli na Endagau. Lakini kwenye mashamba haya mnaona kwamba kuna visima vya serikali vya maji, lakini mnaacha watu wanaendelea kulima mboga mboga kwenye vyanzo vya maji, na hizi mboga zinatumia madawa. Kwa hiyo mkae mkijua wananchi wanakunywa sumu. Mkiendelea kuyalea haya mnawaua wananchi.
Na hawa ni washukiwa wa uvamizi wa eneo hili la chanzo.
Eneo hili ni la urithi kwangu, ni la mzee wangu, baba yangu mzazi.
Kwanza serikali au sheria ilithibitisha kwamba mimi niko kwenye chanzo cha maji. Hilo la kwanza. La pili, kumuondoa mtu kuna taratibu zake, unamuondoa kwa kumuondoa. Unaambia sasa, kwa sababu bwana tunataka eneo hili, basi tunakulipa, tunamuita mtu akadiria, kwa mkadiriaji anaangalia kwamba ina thamani gani mali yangu iliyoko hapa, nakimbia mzee, nachonga mbele.
Mkuu wa wilaya Hanang ananena juu ya kupatikana mustakabali kwa wavamizi hawa.
Nimeagiza kwamba wale wavamizi wote 39 wale wajumlishwe kwenye kesi inayoendelea ya uchunguzi, watuambie imekuwaje wamefika kwenye lile eneo.
Chanzo hiki cha maji kilichopo katika kijiji cha Endasaki wilayani Hanang ndipo ulipo mradi wa maji ambao unatajwa kukamilika kwa asilimia 80 ambao umegharimu zaidi ya bilioni 1.2 ambazo ni fedha za serikali pamoja na fedha za wahisani. Kutoka mkoani Manyara katika wilaya Hanang, mimi Elia Kimani, Channel 10.